Bwana, mambo vipi ndugu zangu, na assalamu alaikum kwa Waislamu wenzangu, lakini kwa upande wa pili naweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mr. House Decoration, na kama ambavyo mnavyonifahamu, maana ni mtu ambaye pia na kaji umaarufu fulani mtandaoni, haswa kwenye YouTube channel, lakini pia na akaunti ya Instagram. Ni kijana ambaye nashughulika na masuala mazima ya ujenzi. Nikisema ujenzi maana yake mimi ni fundi tope, tunaweza kusema kwa lugha nyepesi. Ni fundi tope, ni fundi ambaye na uwezo wa kujenga nyumba kuanzia kwenye msingi na nikafanya mpaka na finishing pamoja na decoration zake. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho mimi kimenifanya nifahamike. Lakini kwa majina naitwa Mohamed Saif, lakini jina la kibiashara naitwa Mr. House Decoration.
Sawa, binafsi nikupongeze kwa hatua ambayo umefikia, maana ni vijana wachache sana wameweza kufikia hatua kama hiyo ambayo ulikuwa na wewe. Labda ni watu huenda wakataka wafahamu tofauti ya Mr. House Decoration anayedili na ujenzi wa nyumba na wajenzi wengine, tofauti ipo wapi?
Tofauti ya Mr. House na mafundi wengine, kitu cha kwanza kabisa ambacho ndo mtaji wangu mimi ni uaminifu. Hicho ndio kitu ambacho mimi huwaga nazingatia sana kwa mteja na kwenye shughuli zangu. Na kitu cha pili, ubora kwenye kazi. Cha tatu, creativity, ubunifu. Ndio vitu ambavyo mara nyingi mimi huwa nazingatia kwenye shughuli zangu na ndio vinanipa utofauti wa mimi na mafundi wengine.
Umekuwa ni mtu ambaye unawajengea watu wengi ambao wapo nje ya nchi. Tumeweza kuona kila unapokuwa umeposti kunako Instagram yako na YouTube yako, unasema mwenye nyumba hii hayupo nchini Tanzania, yupo nje ya nchi. Nataka nifahamu imekuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kuwapata wateja wale, ama imekuwa ni rahisi kiasi gani wao kuweza kukuamini wewe?
Kwanza niseme haikuwa rahisi kutokana na mifumo yenyewe ilivyo. Nadhani nyinyi mmekuja hapa wote ni vijana wenzangu, mnaelewa namna ambavyo sisi haswa watoto wa kimaskini tunavyojitafuta na kufika kwenye zile tunaweza kusema zile success, yani mafanikio ambayo sisi tunahitaji kufika ni issue sana. Unajua sisi mimi binafsi mimi nikijisemea, mimi kwetu ndo tajiri yani. Yani nikisema mimi kwetu ndo tajiri maana yake yani baba hakuweza kunipa mtaji wala mama. Kwa hiyo macho yao yote yapo kwangu. Sasa ni vigumu sana, na ndio maana nasema sio rahisi ku penetrate kwenye mafanikio, na mpaka mimi kufahamika na hao watu ambao wewe umewazungumza, watu ambao wako nje za nchi, ndio tunarudi kule kule kwenye mtaji wangu wa kwanza ni uaminifu. Lakini pia kwa sababu kazi ninazozifanya mimi zinaonekana. Mimi ni fundi wa kileo, ni fundi ambaye kazi zangu ninavyofanya na post. Kwa hiyo na dunia sasa hivi ipo kiganjani. Kwa hiyo watu wanaona, wanapeana taarifa, na uzuri ni kwamba nimeweza kuwaaminisha watu kwa sababu mimi na utamaduni wangu mmoja, nikishika project, yani aidha labda nyumba naanza nayo chini, basi nahakikisha mpaka naimaliza. Kwa hiyo wanaona muendelezo na mwisho wa siku wanakuwa wanaamini kabisa kwamba da, huyu dogo kuna kitu anacho, na ndio maana wanakuta wao wananitumia mimi. Lakini pia sababu nyingine ambayo ningeieleza ya mimi kufanya kazi sana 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 na watu wa nje ni kwa sababu ya uaminifu pia. Watu wengi walio nje wamekuwa wanaumizwa na ndugu zao. Yani wamekuwa mtu anapambana nje huko anatafuta pesa, alafu akisema hatume pesa nyumbani huko kwa ndugu zake labda wamjengee, akija kurudi vitu anavyokutana navyo vinakuwa ni tofauti kabisa na alivyovitarajia. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanaumizwa na vilio vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo sasa unapokuwa wewe kama wewe unapoona opportunity na nafasi ya kuweza kuwasaidia watu kwa namna moja ama nyingine, basi unakuwa hakuna namna, inabidi unaingia unawasaidia watu, na kwa sababu mwisho wa siku haya maisha, alafu mwisho wa siku kila mmoja atakufa tu. Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa tutende mema hapa hapa duniani, lakini mema ambayo na wewe nayo una faida nayo. Kwa hiyo mimi nasema ni mkombozi wa watu ambao wanaishi nje ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha wanapofanya mambo yao huku Bongo, basi mipango yao inaenda kama ambavyo walivyopanga. Sasa ukimfanyia mtu mmoja yeye anakuwa ni brand wako ambassador, anakuwa anakutangaza kwa watu wengine, kwa sababu wahanga ni wengi na wanaoishi nje ni wengi. Kwa hiyo wanakuwa wanakutangaza na nini, kwa hiyo jina linakuwa, mwisho wa siku unakuwa ni mtu ambaye watu wanakuamini na kazi zinakuwa nyingi.
Mnakuwa na mawasiliano gani na yule mtu ambaye yupo nje? Yaani kuanzia siku ya kwanza anapokuwa Amekutafuta ili uweze kumjengea, huwa mnawasiliana vipi mpaka kufikia hatua nyumba imekamilika? Huwa unamuoneshaje? Yaani nataka tutengeneze mazingira kwa yule ambaye labda anatamani afanye kazi na wewe, alafu ajui mrejesho utaupata vipi.
Kwanza mimi unanicheki WhatsApp kupitia namba 0659877756. Hiyo ni namba yangu ambayo ipo WhatsApp. Kwa hiyo unaponicheki WhatsApp pale unakuwa nakupa sasa information namna ambavyo tunavyofanya kazi. Kwa mfano nitakupa mifumo ambayo mimi nafanya kazi na watu wangu wa nje. Unajua wateja zangu mimi ni wa aina mbili tu. Wateja wa ndani na wateja wa nje. Mteja wa ndani anakuwa ananilipa reba charge kwa maana ya gharama za ufundi tu. Sihusiki na kununua chochote. Kwa hiyo yeye nakuwa sina shida naye sana, wala nakuwa siumizi kichwa sana. Sasa kuna ule mteja ambaye yuko nje, ndio karibu 70% ya wateja zangu ni wa staili hiyo. Yeye anapokukabidhi site yake anataka umpigie hesabu kwamba hii nyumba itakosti bei gani. Unaweza ukamwambia bwana, hii nyumba inakosti labda milioni 60 mpaka kumalizika, au labda milioni 40 au 55. Sasa anaweza akajenga kwa awamu, labda akasema bwana tujenge msingi mpaka boma. Boma anamaanisha zile tofali za kusimama mpaka kwenye renta. Sasa unatakiwa umpigie hesabu mpaka hapo ambapo yeye amehitaji. Baada ya hapo sasa anakutumia pesa. Umenielewa vizuri? Akishakutumia pesa, wewe sasa unakaa chini na ile pesa ambayo hiyo pesa ndani yake makubaliano ambayo mimi na yeye ambayo tumekuwa tumeyaingia na kampuni, kwa sababu hapo inakuwa inasimama kampuni tena sio mimi, kwa sababu hii ni kampuni official kabisa. Kampuni inachukua 10% ya project ambayo yeye atakayokuwa ameifanya. Kwa mfano, ametuma milioni 10, kampuni inachukua 10% ya usimamizi wa project yake. Lakini hiyo 10% ni kwamba haihusiani na reba charge wala material. Ina maana inapotumwa tu milioni 10 pale, tunatolea mfano tu wa milioni 10. Inapotumwa tu milioni 10 pale, kampuni kama kampuni inachukua milioni 1 ambayo ni 10% ya hiyo milioni 10. Hii tunachaji milioni 1 kwa sababu kazi ya kusimamia ujenzi wa mtu ni kazi ambayo inaumiza kichwa. Kwa sababu kuna kununua cement, unakuwa ile nyumba kama ya kwako sasa. Kwa hiyo kampuni kama kampuni inachukua 10% ili hata sisi tusiingie na matamanio na ile hela ambayo ametuma mteja. Tubaki tu kwenye zile labor charge zetu ambazo tutakazokuwa tumepanga naye. Labda bwana ushachukua 10%, imebaki milioni 9. Kwenye hii milioni 9 sasa tunaanza kununua tofali labda milioni 3 na kujenga mpaka boma labda tufanye mfano labda milioni 4. Kwa hiyo kwenye milioni 9 yake kuna 3 kuna 4, jumla milioni 7. Ikishafika milioni 7 pale, maana yake sasa kuna kuwa kumebaki milioni 2. Ile milioni 2 labda itanunua simenti, mchanga, sijui nini. Kwa pesa yake inakuwa inaisha kwa staili hiyo mpaka ambapo tutakapokuwa tumefikia tamati ya kile ambacho tumekubaliana.
Sawa, labda kwa ufupi tu ni rahisi kiasi gani umeweza kufikia mafanikio ambayo ulikuwa nayo? Kijana mdogo, unamiliki kampuni, otherwise unamiliki YouTube channel ambayo inafanya kazi ya ujenzi ambayo watu wengi hawajaweza kufikia hatua hiyo. Kwa ufupi sana.
Kabla hilo swali, ni ofa zipi ambazo mnazitoa kwenye kampuni yenu kwa wateja wenu ambao mnafanya nao kazi?
Ofa ambazo tunazozitoa kwanza ni kuhakikisha jambo lake linakuwa vizuri.
Taja kampuni kwanza afu ndio uelezee.
Naam?
Taja kampuni afu elezee. Yaani nimekuuliza kampuni utaje jina afu uelezee.
Aha. Kwanza kampuni yangu inaitwa Mr. House Building Solution, na hii kampuni ina ofa nyingi ndani yake. Ni miongoni mwa ofa ambazo tunazitoa kwa mteja. Kitu cha kwanza kabisa tuseme ni kuhakikisha mteja anapata kilichokuwa bora. Na ndio maana nikasema mwanzo kabisa wa hii place kwamba mimi na wao na mafundi wenzangu utofauti wetu ni creativity na ubora. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani nimejibu swali lako vizuri.
Kwa ufupi, mafanikio gani, kwa njia gani ambazo ulipita mpaka kufikia hatua ukasimama kuwa na YouTube channel kubwa yenye kazi za ujenzi?
Njia ni uaminifu. Yaani hata nyinyi vijana wenzangu na washauri, yani uaminifu ndo kila kitu. Huwezi kupenya kama utakuwa sio mwaminifu. Hakuna, mimi nasemaga kila siku, hakuna mganga, hakuna chochote kwenye success zaidi ya kuwa mwaminifu tu basi. Mtu yoyote ambaye unamuona amefeli na alipata nafasi ya kufaulu, basi ujue alikuwa sio mwaminifu. Kwa hiyo mimi karata yangu kubwa ni kwenye uaminifu tu basi. Yaani hakuna kitu kingine.
Kwa mteja mpya ambaye anatamani afanye kazi na wewe, jinsi gani anaweza akakufuata? Ama una nini ambacho unaweza kumwambia kwa kumkaribisha?
Mimi napatikana sehemu tatu. Napatikana kwenye YouTube channel yangu ambayo ni Sanuka Media.
Na niliamua iitwe Sanuka kwa sababu ya kuwasanua watu mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Lakini pia sehemu ya pili ni kwenye Instagram. Instagram natumia Mr unaweka underscore house decoration TZ. Lakini pia sehemu sahihi ambayo pia unaweza ukanipata kwa haraka ni kwenye WhatsApp yangu ama kwenye kunipigia simu kawaida ambayo namba zangu ni 0659877756. Hiyo namba ipo WhatsApp, lakini pia ukinipigia kawaida unanipata.
Okay. Hapo awali bwana, tunaona wasanii wetu wengi walikuwa wanatamani sana kumiliki magari zaidi ya majumba. Lakini sasa hivi tunaona wasanii wetu ni kama wameamka, wengi wameanza kujituma kujenga majumba kuliko kununua magari na show off. Wewe kama mtu ambaye unafanya hizi kazi, unaweza ukatoa wito gani kwa wasanii wenye vipaji hapa nchini ambao wanafanya vizuri, ambao labda wanafikiria kujenga lakini bado wana wasiwasi wa kuingia moja kwa moja kwenye kazi?
Kwanza kwenye swala la wasanii nilipata bahati pia, nijibu hilo swala. Nilipata bahati ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Mtu wa kwanza kabisa kufanya naye kazi ni Diamond. Nilifanya naye, nilijenga, mimi nilihusika kwenye swala la nyumba yake ya Madale ile ya kwanza kabisa kabla hajakuwa Diamond huyu ambaye tunamfahamu kipindi hiko, alikuwa bado naye anajitafuta tunaweza kusema. Kwenye nyumba yake ya Madale nilihusika na kwenye balcony zile ambazo ziko kwenye swimming yake. Tunafahamiana, yani kuna baadhi ya kuna madirisha ya PVC nilihusika kwenye nyumba yake ya Madale. Lakini connection ya kwenda kwa Diamond nilipata kwa Madee. Madee ndo alikuwa mtu wa kwanza kufanya naye kazi. Madee ana nyumba yake kwa Robati kule Goba kule. Nilihusika mimi kwenye swala zima la kufanya decoration mule ndani. Swali lako, nikirejea kwenye swali lako ni kwamba wito kwa wasanii. Wasanii kwanza wanatakiwa wasiogope ujenzi, kwa sababu wasanii wanaamini ili ujenge unatakiwa uwe na pesa nyingi, ili ujenge unatakiwa ujenge jumba fulani ambalo litakalokuwa kubwa, na wamekuwa wanatishana. Nimeona hapa katikati kuna baadhi ya wasanii wameweza kuperform vizuri kwenye swala zima la kujenga. Tumeona dada yetu nani Wolper sijui yule naye amefanya nyumba nzuri sana, Mwijaku alikadhalika na Aristote pamoja na nani yule anaitwa huyu Peter Msechu. Wamefanya vizuri, lakini hii imeleta motisha kubwa sana na mimi nimependa walichokifanya kwa sababu wanawatia hasira wasanii wengine ambao wanapata pesa lakini hawafikii hatua ya kujenga. Kwa hiyo iko vizuri, wasanii wajenge, milango ndio hii, na wasanii wako busy sana na ni watu ambao natamani sana niwe nafanya nao kazi. Kwa hiyo wakinipa jambo lao, yeye hata kama anapiga show Ulaya huko, yuko mikoani, yeye ananiachia mimi jambo lake Mr. House, mimi nalimaliza na mpaka namkabidhi jambo lake linakuwa liko vizuri. Kwa hiyo waje ofisi hapa Mr. House Building Solution ipo kwa ajili yao.
Sawa, tumalize neno la mwisho lolote lile.
Neno la mwisho, vijana tuwe waaminifu. Mimi nakazia kwenye uaminifu kwa sababu ndio sehemu ambayo imenipa nafasi ya mimi kuwa hapa mpaka nyinyi mmeweza kunifikia. Ni uaminifu, kuwa mcha Mungu, tenda yaliyo mema, usiwakosee watu ambao wanakupa riski na watu wengine pia, heshimu watu, heshimu muda, utafanikiwa. Hakuna miujiza kwenye mafanikio.
Shukrani sana. Samahani kwenye.